Shoga yangu sasa nimekuona. Nikwambie kitu. Jana sina Msimbazi kumwagilia. Napita kichochoroni pale. He! Namkuta swala tano, mswala sati sijui ustazati. Nimemkuta pale na mwanaume dada yake ya haya. Mtoto wake kabananishwa anapewa maneno matamu mpaka mtoto wake kalegea kalainishwa kwambia kila kitu kinachoambiwa sawa sijui. Nikasema jamani, kweli dunia ina mambo. Huyu ndio swali tuna mswala sati sijui na nini.
Uishagi na maneno kila siku.
Yaani ni hapo. Ni hapo tu mimi ndio mnaponiuzia. Sasa sishuagi na maneno, si ndio vizuri? Niwalete ubuyu mumunye na nyinyi mkaambia watu wengine mtaa mzima uwe naye maneno.
Utakuja kutuletea mimba hapa.
Haya. Sasa hayo maneno yako mimi ndio siyapendagi. Kwa hiyo nisiongee, unataka mimi nisiongee? Macho yangu sasa ndo macho yangu yanaona afu mimi ndo naenda kusema.
Sasa nakwambia.
Ndo habari nishakwambia hivyo. Nimemwona dadake ya haya. Siku zote nimemwona dadako. Jana nimemwona dadake ya haya. Nakwambia. Nikasema huyu jamani swala tano.
Eh. Hapa kuna nini? Baba.
Shikamoo.
Marahaba. Mnafanya nini hapa vichochoroni?
Nakusubiria wewe.
Mnasubiri mimi? Mhm. Kuna nini?
Kuna mdada anaitwa Brenda. Anakutafuta sana.
Brenda? Mmekutana naye wapi?
Bondeni.
Bondeni. Ulishakutana naye kabla? Sawa. Nikirudi nisiwakute hapa. Tumeelewana?
Hey. Kakako tena kapata danga jipya.
Mimi namjua wifi yangu mmoja tu.
Kakako naye ana dogo. Kila siku ana mademu. Aya shoga yangu. Manake hapo utapata mashangazi kama wote. Kama ndo kakako ndo ipo hivi. Kweli kazi hii. Kakako kwa hiyo kila siku anabadilisha mademu tu. Haya, watoto wa kiume wanalala jamani. Haya, mimi naondoka zangu nyumbani.